Mama, hili nile lazima pige kabali, siogopi lolote, uswambuzi shabaka tope na mkaba yoyote anayepita shakula pepe, nivumilie usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela, nivumilie.
Karibuni.
Asante.
Inauma sana. Maana yeye ndio kafanya mpaka mimi nimekuwa katika hali hii. Kufa ama kupona. Nitafanya kila njia ili niweze kumpata Mai. Mama, Daddy Sela atalipa kwa hili. Haya yote ninayopitia, yeye ndio kasababisha. Atalipa kwa hili.
Shem, hakuna aliyokuficha kwa hili. Wote kati yetu tulijua kuwa wameshajiua. Shem, tunaomba utusamehe sana Shemu wangu.
Kweli mwanangu, Mai bado ni wa kwako baba. Tuvumilie tu, atarudi. Na sijui alitorokaje pale nyumbani.
Hakuna vita inaisha kizembe mama. Kufa ama kupona. Daddy Sela atalipa kwa hili. Atalipa kwa hili mama.
Oya mwanangu, asante sana kwa kunisaidia na mama mtu. Ndani ya hii wiki yote tangia nimefanya tukio la kuwa, yaani usingesema ile siku kama tumejua ndani. Sasa hivi ningekuwa segelea.
Kweli Shemu, lakini mwambie rafiki yako aache uuni. Mtazama, kwetu kuna maisha mazuri sana, lakini nimeacha kwa sababu yake. Sitaki kumpoteza.
Damu yangu, utaishi hapa mpaka pale utapoona unaweza kwenda kutafuta maisha yako. Shem, hilo nimekuelewa, kwa sababu sioni yeye sababu ya kuendelea na hiyo kazi yake. Dadi, chukua hii hela, nenda mkanunue chakula, ila hakikisha asiwaone mtu yoyote, kwa sababu isije kaletea matatizo au mkaniletea mimi matatizo. Sawa?
Haina noma mwanangu.
Shem, nawatakia kila la heri.
Sela! We dadi wewe. Sela! Dadi mwache bwana mwenzio unamuumiza. Dadi. Hebu mwachie kwanza.
Nini?
Dadi mwache mwenzako bana.
Kumbe Sela.
Na mwanangu pole, sijajua kabisa kama ni wewe. Sema nini? Mara nyingi nikiwa kwenye mawindo si unajua nakuwa siangalii huku na huku. Pole sana mwanangu.
Kwanza vipi mwanangu? Oh, nimesikia skendo kwamba wewe umekufa.
Wasema nini?
Oh.
Shakuwa noma hapa mtaani. Takutafuta. Alafu nini? Asijue mtu yoyote kama bado niko hai. Tondoke mtu.
Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali.
Ah, kulitiki. Huyu kweli mselamavi mwanangu. Ina maana kuondoka na simu mwanangu. Ah, ukweli muuni baba. Ah.
Hebu subiri dadi. Hivi una matatizo gani lakini? Kwa nini unashindwa kujitambua? Eh? Alokuloga yuko wapi? Umesahau juzi umefanya nini hapa? Alafu bado unataka kusababisha mabalaa. Ulisahau kama wewe uliua?
Ongea. Shika mic, tangaza mtaa mzima ili wajue kama mimi niliua na niko hai. Hivi unafahamu kama wewe usingekuja kwenye maisha yangu, nisingekuwa na maisha haya?
Mimi usela ndio maisha yangu.
Sasa unaenda wapi dadi?
Kwenda huko.
Huyu si ndo aloniibia simu yangu.
Kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi
Mjomba, nina uhakika ni yeye na anakaa chumba jirani, na inavyoonekana ni mtu wa matukio, yaani ni jambazi.
Kwa maana ni mgeni hapo mtaani?
Ndiyo, ni mgeni katika mtaa wetu.
Sasa sikiliza, haijalishi awe ni mgeni ama ni mwenyeji, kwa kuwa ameamua kuingia kwenye himaya yangu, sawa, mi naenda kumwanzishia. Kesho asubuhi njoo nifuate ili unipeleke.
Sawa mjomba.
Yaani wewe kuwa na amani, nenda kalale usingizi mwanana. Yes, ameamua kujifanya mtoto wa mjini. Sasa naenda kumuonyesha kwamba mimi ni wa mjini zaidi. Siwezi kukubali mpwa wangu anyang'anywe simu, maisha yenyewe haya, sijui anapigwa alafu mimi niko hapa. Sijui unanielewa?
Sawa mjomba, mimi naenda.
Nenda. Hapo pumbavu hapa. Sio wenyewe mjini kitambo yani. Yaani kitambo mjini hapa anakuja mjinga mjinga maeneo eti mgeni sijui nini anaanza kukabakaba watu. Sasa nitamuonyesha.
kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera,
Ndio hapa.
Ndio umesema anaisha?
Ndiyo, anakaa chumba hiki.
Ndio huyu mtu mwenyewe?
Ndiyo, ni yeye.
Kwa taarifa nilizozipata, umempola simu yake na kumpiga. Inafikia hatua mpaka unamnyima amani hapa mtaani. Sasa kilichotuleta tunahitaji simu tuondoke, hatutaki mambo mengi.
Kwa hiyo ukasema kwamba nimemkaba nikamfanyaje?
Ukamnyang'anya simu na kumpiga.
Wewe nani kwani?
Mimi ni mjomba wake.
Oh, Akishana. Unaikumbuka vizuri sura?
Ndiyo, nakujua wewe ndio ulionipiga na kuniibia simu yangu.
Ah, Asankari. Ngoja nikuoneshe nilivyomkaba na kumnyang'anya simu. Oya. Nipigaje? Nikupigaje? Nikupigaje?
Ah, wewe. Yaani unampiga mbele ya macho yangu?
Unasemaje anka? Unasemaje?
Jamaa.
Ah, tembea. Tembea.
kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali.
Wewe.
Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uswambuzi shapaka tope, na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie
Nadhani uhitaji kupigiwa kengele za kanisa wala azana masikioni mwako, bali ni kuchelewa tu kubadilika. Nakuchukia sana dadi.
Mamtu.
luka luka, kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera, napenda kisera. Ah, kwanza mi msera. Napenda.
Mama,
Abe mwanangu.
kama nilivyoelekeza hapo mwanzo, maana walitoka muda ule ule ambao mlitoka nyinyi, na baada ya hapo ndipo nilipogundua kwamba hawajafa.
Da, sawa mwanangu. Ila nikuombe tu kitu kimoja. Usisite kutupa taarifa popote pale utakapomwona Dadisela. Nataka nihakikishe nimuone mwanangu yupo salama. Nakuomba unisaidie mwanangu, tafadhali. Fanya hivyo.
Dada, tunaomba utusaidie.
Tutakupa kiasi chochote cha pesa. Popote utakapomwona Dadi, usisite kutufikishia taarifa.
Sawa, msijali, nitawasaidia.
Namba yangu si unayo?
Ndiyo, ninayo.
Okay, sawa.
Haya, sawa, tunaondoka.
Karibuni tena jamani.
Sawa mwanangu.
Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uswambuzi shapaka tope, na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie omba
Unanifuatilia au sio? Unanifuatilia?
takufa. Siku ya msiba usilie, weka sabufa. Kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie.